Sasa huu nyama unaanza kukutonesha huu mwangaza fulani hapa, halafu kukatokea hiki kiumbe cha kutisha. Ah, mwamba kashtuka kutoka ndotoni. Hi, akashangaa kinacho nini tena? Huyu jamaa anaitwa Bongso. Jamaa alikosa usingizi baada ya kuota ile ndoto ya kutisha, so ikabidi atoke zake ajichenge ili aende zake bafuni kule akapige short call kidogo, lakini kufika huku bafuni jamaa alipigwa na butwa, aliona mkono kwenye choo bana. Tena hukuwa mkono wa kawaida, ulikuwa mkono wa kiumbe chingine cha ajabu ambacho hata hakieleweki. Sasa mwamba akawa ashajichenga akaja kumwita huyu jirani yake hapa ambaye anaitwa Kim. Jirani yake alimfokea,
Jamani, unaniita saa usiku, mimi nataka kulala jamani, mbona msumbufu hivyo?
ndo akamwambia njoo huku chooni ujionee, nimeona kitu kingine cha kutisha. So kufika kule akaenda muonesha ule mkono bana. Yule jirani yake aliogopa kinoma noma.
Jamani, mbona vitu vya kutisha jamani, jamani.
Sasa yule bidada akawa ashaukaribia ule mkono ili uangalie vizuri kama ni mkono wa nini, lakini kufika pale karibu ule mkono ulitingika kidogo. Bidada akawa ashapoteza fahamu, maana alishtuka kinoma noma bana. Hii. Sasa baada ya huyu bidada kupoteza fahamu, huyu mwamba bana akawa anajaribu kumpatia huduma ya kwanza, lakini ikawa ishashindikana. Sasa jamaa akawa ashachukua simu yake na kupiga 911 bana kuitisha usaidizi, maana ulikuwa ushakuwa msala huo, maana ilikuwa nishakuwa bonge la shida, maana kaona akiendekeza hii shida ule mkono maybe unaweza hata ukaanza kuwashambulia. Sasa baada ya kuwa amepiga 911 kukaja mwamba fulani akasema, nimesikia umepiga simu kuwa unataka usaidizi, sasa mimi nimekuja mimi wa kwanza, lakini kuna wenzangu wanakuja. Kufika pale huyu mwamba akamwona yule bidada ampoteza fahamu. Sasa kuelezewa kuwa huyu bidada amezimia baada ya kuona ule mkono wa ajabu, lakini huyu jamaa kumuelewa, akawa anamshutumu huyu jamaa kuwa hapana cha mkono wa ajabu wala nini, wewe ndo umemuua huyu bidada wewe. Eh? Kwa nini umemuua? Kwa nini umemuua na kuuliza? Wewe ni muuaji, si ndio? Alafu unataka kujitetea, kujiweka mwema. Sasa alipokuwa anabishana pale, jamaa alikuwa amesikia mlango umebishwa huko nje, so akawa kuja fungua na akapatana nao na polisi wengine. Sasa after amepatana nao akawa amewapeleka paka ndani, huku akiwaelezea kila kitu chenye ambacho kimetokea. Sasa hao wamba kufika huko ndani walishangaa kupata yule polisi mwenzao amefariki, lakini yule bidada akawa bado yuko hai, yani ilikuwa tu ampoteza fahamu. Sasa wamba baada ya kuona kile kitendo wakawa wamemshika huyu jamaa wetu hapa, wakawa wanamshutumu kuwa yeye ndo amefanya yale mauaji, wakati sisi tunajua kabisa huyu jamaa hahusiki kabisa na haya mauaji. Lakini jamaa akamwambia mimi sijafanya hivyo vitu, akawa anaonyesha ule mkono ambao umetoka pale kwa choo. Sasa polisi akawa amesongea hapa karibu ili aupige picha, akawa ameupiga picha, alafu akawa ametafuta gloves hapa avae ili ajaribu kushika ule mkono auvute nje aone kama utatoka ukiwa na mwili wa binadamu. Lakini ile ameukaribia sasa ule mkono ulirefuka, alafu ukawa umemshika bana. Jamaa alianza kushangaa, hiki nini tena jamani? Wale wengine wakawa wameenda ili wamvute mwenzao bana, lakini kwa bahati nzuri walifanikiwa kumtoa, lakini after amemtoa ule mkono ulirefuka tena na ukaanza kumnyonga ule jamaa bana. Hii unafanya masiara nini? Jamaa hakuamini. Ah, jamani, jamani, mimi nauawa, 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 nauawa. Jamaa akawa shamalizwa bana. Wale wamba walipigwa na butwaa wakawa wasijue kipi cha kufanya bana. Da, wewe umetuleta hapa ili tufe, nakuuliza umetuleta ili tufe? Mimi sijaleta ili mfe, mimi mwenyewe nilikuwa nimewaita ili mje mnipatie usaidizi. Kwa hivyo wewe umetulengesha ili tufe, nakuuliza. Yani wamba licha ya kuwa ni mapolisi lakini walikuwa wameingiwa na uoga ile kinoma. Sasa huyu mwamba ile ameenda kufungua mlango, mlango ukawa ufunguke. Huku nje tunaona mkono wa ajabu ukiwa umeshika ule mlango. Ala, hehe. Hawa jamaa wamejichanganya kwenye msitu wa vibwengo. Sasa huyu mwana polisi akawa ashachukua simu yake ili ajaribu kuomba usaidizi, lakini alishangaa bana, hakuna network kabisa kwenye kile chumba. Sasa akadani simu yake akamwambia mwamba pia achukue simu yake ajaribu kufanya kama venye amefanya, lakini wote walishangaa, hali ilikuwa bado ni ile ile bana. Sasa wakawa wamekaa hapo wametulia, hawajui wafanye nini wala watende nini. Sasa huyo rafiki yake akawa ameanza kusikia maumivu kwenye ule mkono ambao ulikuwa amevaa glove. Ile yule jamaa alipoanza kutoa ile glove kwenye ule mkono wa mwamba, mara jamaa alianza kutoka damu nyingi sana, so ikabidi aachane tu na ule mkono bana. Sasa jamaa wakawa wamepigwa na butwaa, hawajui wafanye nini wala watende nini. Sasa wakawa wamemchukua yule bidada wakamweka upande mmoja wenye hao wapo pia. Ndio huyu bwana polisi akawa amemwambia mwamba itakuwa ni mtu alidondoka na kuingia pale ndani ya choo, ndio maana pako vile. Lakini mwamba akamwambia hapana, mimi siwezi amini kitu kama hicho. Mwili wa mtu utatoshaje kwenye ile sinki ya choo jamani? Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wakawa wamejadili na kuchukua simu ili warushe waone kama ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini ule mkono ulishika ile simu afu ukairusha. Yule polisi alikwepa ile simu na ikawa ishatoboa paka mlango.
Lakini ndio polisi akawa ashakumbuka na akawa amemuuliza huyu jamaa kuwa siku za nyuma hapo kuna ajali ambayo ilitokea, na sisi tulipoenda kuangalia ule mwili wa ule mwenye ambaye alikuwa amepata ajali tuligundua kuwa mkono wake mmoja hauko. So inawezekana huu mkono ndo ukawa ndo huu, lakini utakuwa umefikaje hapa? Lakini leo wanapiga story walishangaa yule mwamba ambaye amekufa wa kwanza, yule polisi ambaye alikuwa amevaa nguo za blue, mkono wake ulibadilika na ukawa wa kile kiumbe cha ajabu ambacho kimemuua, alafu ule mkono ukaanza kucheza bana, kumaanisha yule jamaa anarudi kuwa hai. Hem, niambie, unadhani watu watatoka wakiwa hai hapa mahali ama watakufa? So ili ujue kitakachoendelea, usikose kutegea sehemu ya pili ya hii filamu. Mimi naitwa Mr. Now na ni Mr. Now Recap TZ. Make sure umesubscribe na kuturn on notification bell ili nitakapoachilia tu hii sehemu ya pili ya hii movie basi uwe wa kwanza kuipata, na kama umefanya hivyo basi tukutane katika episode itakayofuata. Chao.